Kampuni ya kuunda magari nchini Malaysia kwa jina Proton Holdings imeingia katika soko la hapa nchini kwa kuleta magari kadhaa hapa nchini. Magari ya muundo wa Proton sasa yatakuwa yanatengenezwa hapa nchini na kampuni ya Simba Motor, hatua ambayo inatarajiwa kupiga jeki sekta ya viwanda hapa nchini. Kampuni hiyo inalenga kutumia nchi hii kama kitovu cha kanda kabla ya kusambazwa shughuli zake katika nchi nyingine za Afrika.
Serikali inalenga sekta ya utengenezaji magari kupiga jeki ustawi wa sekta ya viwanda ambayo ni moja ya nguzo kuu za ajenda nne kuu za maendeleo. Na ili kuafiki lengo hilo, mwezi Januari mwaka huu, Wizara ya Viwanda iliratibu sera za kitaifa kuhusu sekta ya uundaji magari. Sera hiyo, miongoni mwa mambo mengine, inaangazia mipango ya serikali ya kusitisha uagizaji magari yaliyotumika kufikia mwaka 2026 pamoja na kupunguzwa kwa aina tofauti za ushuru kwa wanaowekeza katika sekta hiyo.
We'll now have to buy through our framework contracts motor vehicles that are assembled here, and we have had a meeting with the assemblers.
Kufikia sasa kampuni ya kutengeneza magari yenye makao yake huko Ujerumani Volkswagen na ile ya Ufaransa inayofahamika kwa uundaji gari maarufu ya Peugeot yamefungua matawi hapa nchini kutokana na kile zimetaja kuwa mazingira yaliyoimarika ya kufanya biashara. Na sasa kampuni ya kutengeneza magari inayomilikiwa na serikali ya Malaysia ya Proton ndiyo ya hivi punde kuingia katika soko la hapa nchini. Magari ya kampuni hiyo yatakuwa yakitengenezwa hapa nchini na kampuni ya Simba Motors. Balozi wa Kenya nchini Malaysia George Muhoro anasema uamuzi huo utachangia pakubwa ukuzi wa sekta hiyo hapa nchini. Muhoro anasema kando na kubuni nafasi za ajira, hatua hiyo itaimarisha biashara kati ya nchi hizo mbili.